Yes, karibu mwanamichezo tuweze kujuzana hapa ya kimi. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, usisahau kulike, kucomment na kushare. Mwanzoni kabisa nishawahi kuzungumzia kuhusiana na issue ya Feisal Feitoto ambaye ni mchezaji halali kabisa wa Azam FC akitokea katika klabu ya Young Africans. Sasa yeye nafikiri alisign na Azam mpaka mwaka 2026 mkataba wake, na ndani ya mkataba kuna kipengele cha kuvunjwa endapo italipwa dola 500,000 ambayo sasa na bilioni 1 na ushee. Sasa mwanzoni kabisa kwenye dirisha kubwa tuliona Mo Dewji akitafuta moja ya sajili ambazo ni kubwa za kuweza kuzima upepo wa Chama Clatous. Aligonga hodi kwa Pacome ikashindikana, aligonga hodi kwa Aziz Ki ikashindikana, aligonga hodi kwa Fiston Mayele ikashindikana, aligonga hodi kwa Feisal. Ilikuwa inaenda kukamilika, lakini Feisal akaamua tu kupambana kwanza, bado asikilizie. Sasa issue imekaa hivi, kama ikitokea Azam isipochukua kombe lolote msimu huu, basi Feisal huenda Januari akajiunga na Simba Sport Club, kwa sababu kwenye mkataba wake kipo kipengele ambacho kinasema kwamba endapo italipwa shilingi dola 500,000 basi Feisal ataweza kuachiwa kwenye mkataba ambao amesaini na Azam mpaka mwaka 2026. Hii story nimeona imepostiwa na moja ya mchambuzi mahiri kabisa Hans Raphael ambaye anaposti habari za uhakika. Sasa ikanikumbusha mwanzoni kabisa Mo Dewji alikuwa anataka saini ya Feisal Feitoto kwa ajili ya kuzima upepo wa Chama Clatous. Kwa hiyo huenda Januari kama watu wengi wanavyoamini Feisal Salum Abdalah akasaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa mwekundu kabisa. Huenda mambo yakawa bulbul hiyo Januari kama ikitokea Azam isipochukua kombe lolote, basi huenda dirisha kubwa Feisal akawa ni moja ya mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mambo ndo kama ukiangalia tu pia na FA umri ndo huo, na kama ulikuwa hujui bana, Feisal ndo mchezaji mzawa ambaye analipwa pesa nyingi, analipwa milioni 23 kwa mwezi, tofauti na wazawa wengine hapa nchini Tanzania ambao wanalipwa pesa hizo. Ni hayo tu bana kuhusiana na Feisal ambaye huenda dirisha ya Januari akaja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda Simba wakatoa dola 500,000. Ni hayo tu kuhusiana na michezo, usiache kusubscribe.